Naam, karibu tuanze makala yetu ya Mshike Mshike Viwanjani. Baada ya mapumziko ya siku moja, michuano ya CECAFA Senior Challenge Cup mwaka 2017 itaendelea tena hapo kesho kwa kasi ya ajabu pale wapenzi wa soka la nyumbani Tanzania watakapokata kiu yao ya kushuhudia pambano kali kati ya Tanzania Bara na Zanzibar, mchezo utakaopigwa mapema kabisa saa 8 kamili mchana. Zanzibar Heroes inaingia kwenye mchezo huo baada ya kuibuka na ushindi katika mchezo wa kwanza, huku Kilimanjaro Stars yenyewe ikiwa na winda ushindi wake wa kwanza katika kundi A. Ethiopia baada ya kuibuka na ushindi katika mchezo dhidi ya Sudani Kusini hapo jana, kesho itakuwa na kibarua kigumu dhidi ya Burundi katika mtanange wa kundi B utakaopigwa saa 9 kamili alasiri. Mchezo wa mwisho kwa siku ya kesho, Rwanda wenye maumivu ya kupokea kichapo kutoka kwa Zanzibar katika mchezo wa mwisho watakuwa dimbani kupambana na Libya inayowinda ushindi wake wa kwanza. Lakini picha halisi ya nani anakwenda hatua ya nusu fainali itaanza kuonekana kesho katika kundi A, wakati Tanzania Bara, the Kilimanjaro Stars na Zanzibar Heroes zitakapokutana katika mchezo unaotarajiwa kuwa mkali na wa kuvutia. Taarifa zaidi na Philip Cyprian akitokea kaunti ya Machakos.
Pointi 4, Zanzibar yenye pointi 3, Libya yenye pointi 2. Akizungumzia mchezo dhidi ya Zanzibar, kocha Ninje anakiri mchezo huo utakuwa mgumu.
Nimefanya kazi na Mudathiri na vile vile Mohamed ambaye yuko Mtibwa, very very good young players. Kwa hiyo I know them inside out. Na nadhani hao kidogo kwenye midfield wanaweza kutusumbua. Kwa hiyo formation ninayocheza mimi tutakuwa tuna overload in the midfield. Kwa hiyo itakuwa ngumu kwa wao kucope na situation yetu sisi.
Kiujumla, una formations za aina gani ambazo unaweza kuzitumia katika mchezo mmoja?
Yeah, again, you have to have a strength of a player and then you come with a formation. Huwezi kuja na formation hujui uzuri wa wachezaji wako. Kwa hiyo first, kama nilivyosema, tulikuwa na 4-3-3 ambayo ya two seaters. Leo nimebadilisha 4-4-2 diamond. Maybe the next game nitakuja 3-5-2.
Mchezo mwingine katika michuano hii hiyo kesho ni kati ya Rwanda na Libya.
Kwenye michuano ya CECAFA, bingwa mtetezi Uganda The Cranes bado hajapata ushindi ikiwa inasubiriwa kurejea uwanjani Ijumaa hii dhidi ya Sudani Kusini. Hashim Ibwe akiwa katika kaunti ya Kakamega amepata wasa wa kutembelea kambi yao na kuzungumza na kocha Moses Basena na baadhi ya wachezaji.
Kaunti hii ya Kakamega ambako linapatikana dimba la Bukhungu ndiko ambako kipo kituo B chenye timu za bingwa mtetezi, timu ya taifa ya Uganda The Cranes, lakini hali kadhalika pia timu ya Ethiopia, timu ya Burundi pamoja na timu ya taifa ya Sudani Kusini. Leo iko katika mapumziko, lakini timu ya Mshike Mshike Viwanjani katika kaunti hii imepata nafasi ya kufika katika hoteli hii ya golf ambako ipo kambi ya timu ya taifa ya Uganda. Haikuanza vizuri sana katika mchezo wa kwanza mara baada ya kulazimishwa sare ya 0-0 na timu ya taifa ya Burundi, kitu ambacho kimezua maswali mengi na mijadala ya kutosha miongoni mwa wapenda soka nchini Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Leo nimepata nafasi ya kuzungumza na kocha wa kikosi cha timu ya Uganda katika mahojiano maalum, Moses Basena. Anatuambia nini kuhusiana na mustakabali wake mzima wa timu ya taifa ya Uganda wakiwa kama bingwa mtetezi. Kocha, asante sana kwa kunikaribisha kwanza kwenye kambi yako.
Asante.
Tunataka kufahamu vitu vichache kutoka kwako. Vinara wa kundi ambalo timu yako ipo kama bingwa mtetezi hivi sasa ni timu ya Ethiopia.
Yes.
Hili kwako kwanza limekuwa lina changamoto ya aina gani?
Sasa hilo linatuambia tujitahidi, lakini sisi hatuangalie sana Ethiopia, tunaangalia sisi wenyewe na game tunachocheza na Southern Sudan. Sasa kama muhimu ni kuona kama tunatoka na victorious kwenye game ya Friday.
Baada ya sare mchezo wa kwanza, sasa hivi silaha yako kubwa ni ipi? What's your key point?
To try kuona kwamba we don't concede, lakini kuona kwamba lazima tufunge mabao 1, 2, 3, lakini muhimu ni kupata points.
Kwa namna ambavyo unaona nafasi baada ya kutetea ubingwa ipo?
Ndio. Kwa nini tulikuja mashindano? Tukuja mashindano kutetea ubingwa wetu.
Na katika mchezo wa kwanza ambao ulitoka sare, kitu gani hasa ulikiona mara baada ya mchezo kama mwalimu? Kikosi kilikuwa kina shida pengine sehemu gani, ama ni Burundi walikuwa wako kwenye hali nzuri zaidi siku ya mchezo?
Shida kubwa ilikuwa ni scientific. Hii 24 hours body change ndio ilituumiza sana. Tuliwasili hapa jioni ya Jumamosi. Now 24 hours of body reaction naona ndio ilikuwa kitu kubwa sana kilicho Tuumiza kidogo.
Na mmeshaichukulia hatua,
Sasa tuko taratibu, tuko vizuri kabisa.
mko vizuri kabisa, Na mnakwenda sasa kucheza mchezo wenu siku ya Ijumaa dhidi ya Sudani Kusini, walifungwa mabao 3-0.
Yes. Sasa ni muhimu ni kuona kama tunatoka na ushindi, ndio muhimu kabisa. Sasa wametupa competition timu ya Ethiopia, lazima tushinde. Tukizubaa itakuwa mambo tena mengine.
Shukran, asante kwa wakati wako mwalimu.
Asante sana.
Thank you.
Na wasalimia sana watu wa Tanzania na Simba Sports Club.
Mbali na kocha Basena, hicho ambacho umeweza kumsikia kikizungumza, bado timu hii ya Mshike Mshike Viwanjani ilipata nafasi ya kuzungumza pia na baadhi ya wachezaji akiwemo nahodha wa timu ya kikosi cha The Cranes. Anazungumzia vipi kile ambacho kimejiri kwa timu yake pia mara baada ya michezo ya kwanza ya ufunguzi.
Good enough. The margin was not so scary. It was 3-0. That's what we're counting on.
Tofauti haikuwa kubwa sana, walishinda 3-0.
Maybe the goal difference will matter.
Hivyo kikubwa ni kupambana na tofauti ya magoli.
The next for us is, I think, going for more goals than Ethiopia, a bit South Sudan, which I think we can do, having him.
Mchezo wetu ujao inabidi tushinde kwa magoli ya kutosha, jambo ambalo naona linawezekana tutakapokuwa uwanjani.
I'm sure this time you'll have to take us there.
I don't think they are tough opponents at the moment because we once went there and took the CECAFA for the very first time in Ethiopia at their land, so it is not a threat to us.
Sidhani kama Ethiopia ni wapinzani wakali kwetu, kwani tulikwenda kwao na tukatwaa taji la CECAFA. Hivyo hawatutishi. Tunaenda kwenye mchezo wa Ijumaa kwa faida ya kuwaona wapinzani wetu wakicheza na Sudani Kusini.
We are coming on Friday, having got a chance to see how our opponents play South Sudan. So we are coming Friday stronger and stronger.
Tutarudi tukiwa na nguvu kubwa na tutaongoza kwenye kundi letu.
So we shall lead that table and we shall go through.
Safu ya timu nzima ya Uganda kwa kile ambacho imekifanya katika mchezo wa kwanza imeonekana kama hawakuchukulia umakini sana na umuhimu michuano hii ya CECAFA kwa mwaka huu, kwa akili zao kuzielekeza moja kwa moja katika CHAN. Lakini Alan Katerega ni mchezaji wa timu hii pamoja na wadada, wanatuambia kuhusiana na kile ambacho kinadhaniwa kwamba hawako makini sana na michuano hii na moja kwa moja akili zao zote zipo kwenye CHAN.
Well, ni experience poa kwangu kuwa nimecheza huku na nimerudi kucheza bado huku, so si challenge kwangu na weather na kila kitu, pia viwanja. So I guess itanisaidia pia mimi kusaidia ma teammates wangu juu wanakuwa wakiniuliza kiwanja iko aje, viwanja ziko aje, so nawapatia kaklu, hapo wakifika hawako surprise.
Uganda ni bingwa mtetezi wa michuano hii na anategemewa kufanya makubwa katika michuano ambayo inafanyika kwa wakati huu, hususan kwenye kaunti hii ya Kakamega lilipo dimba la Bukhungu, akiwa yupo katika kundi B, anashika nafasi ya pili. Moja kwa moja anaanza tena kampeni zake siku ya Ijumaa atakapokuwa akicheza dhidi ya Sudani Kusini. Mchezo huo utatanguliwa na mchezo wa siku ya Alhamis ambako watacheza Burundi dhidi ya timu ya taifa ya Ethiopia. Kipi ambacho kitajiri? Fuatilia Azam TV, mitanange yote itakuwa moja kwa moja mpaka sebuleni kwako. Mimi naitwa Hashim Ibwe kutoka hapa Kenya, kaunti hii ya Kakamega wa Azam Sports.
Shukran sana Hashim Ibwe, na turejee hapa nyumbani Tanzania. Mabondia katika mikoa ya Lindi na Mtwara huenda wakaanza kuona matunda ya mchezo huo iwapo tu watajituma zaidi kwa kushiriki vyema na kutumia fursa zinazoletwa na mabondia wakubwa nchini. Hayo yamesemwa na bondia Francis Cheka kuelekea kwenye pambano lake huko Mtwara, huku akizungumzia kuwa hajaingia mkataba wowote wa kupigana na Dullah Mbabe Disemba 30.
Mimi mtu wa kusini na mtu ambaye anatoka katika kabila la watu wa Makonde wa upande huu ambao wa kusini, na inapaswa pia na wao. Mimi ni bingwa dunia, nimekuwa bingwa WBF, bingwa IBU Afrika, bingwa IBO wa Afrika, bingwa wa dunia, bingwa mabara. Ni chanzo kikubwa pia kuweza kufufua vizazi vipya, ni kama tunavyoona mabondia katika mkoa Mtwara pia, ili tuweze kuhamasisha vijana waweze kufikia level kama nilivyofikia mimi kuwa bingwa dunia. Manake mimi nimeweza, basi namaanisha wapo watu wa kusini pia ambao wanaweza kufikia kama nilivyofikia mimi pia, sababu nao pia ni wa Makonde na watu wa kusini pia, na kuna Wamwera huku, kuna ndugu zetu wengi. Ndio tunaangalia tumali kitu kusini kwanza, tuangalie mikoa ya kusini mpaka mbele ya tutakofikia hapo. Ndugu waandishi, mkataba na promoter haina yoyote. Sikusainishwa mkataba na promoter aina yoyote, japo nimefanya matangazo, nilijua nitapewa mkataba, nitasaini, nitapata pesa ya kujikimu kwa mahitaji yangu. Lakini mechi yangu hii ya Mtwara ina uhakika Na wadau wengi wamejitokeza kama unavyoona Mtwara, na wewe ndugu mwandishi, tuko hapa kwa ajili ya Mtwara na mambo mengi yameweza kukamilika na matangazo mengi yameweza kuyaona, japo mechi ya Dula inazidi kutekezea, lakini bado sijakuona contact yoyote ambayo inaweza kunizuia mimi kuto kucheza.
Nikasema kwamba vijana wote wa Mtwara na mkoa wa Kusini waje kwa wingi, watambue kama kweli Mtwara kuna boxing. Nataka tuonyeshe kama kazi tunaitambua na nafasi tunahitaji na uwezo ninao.
Tanzania katika safari pekee ya taifa hili kufuzu kwa fainali za mataifa ya Afrika, Joel Nkaya Bendera amefariki dunia. Taarifa iliyothibitishwa na msemaji wa hospitali ya taifa Muhimbili, Aminieli Eligaesha, inasema Bendera alifariki hospitalini hapo baada ya kufikishwa mchana wa leo na akiwa msaidizi wa kocha mkuu raia wa Poland Slawomir Wilk. Bendera alisaidia timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, kufuzu kwa fainali za kombe la mataifa ya Afrika yani AFCON mwaka 1980 huko Nigeria. Mpaka mauti yanamkuta Bendera alikuwa ni mkufunzi wa shirikisho la soka la kimataifa FIFA. Zaidi ya soka, Bendera pia alikuwa mwanasiasa akishika nyadhifa kadhaa za uongozi ambapo alikuwa ni mbunge wa Korogwe na naibu waziri wa michezo na baadaye mkuu wa mkoa, huku kituo chake cha mwisho kikiwa Manyara. Rais Dr. John Magufuli ameomboleza kifo cha Joel Bendera akisema alikuwa kiongozi shupavu, mahiri na mchapakazi na alipenda kufanya kazi kwa ushirikiano na daima alitamani kupata mafanikio makubwa katika majukumu aliyokuwa nayo. Tuangazie ligi kuu soka ya wanawake Tanzania bara. Mzunguko wa 4 wa ligi kuu soka wanawake umekamilika leo katika kituo cha Arusha ambapo michezo miwili imepigwa katika dimba la General Tyre Alliance Queens ya Mwanza dhidi ya Baobab Queens ya Dodoma, huku mchezo mwingine ukiwa ni kati ya Panama FC ya Iringa na Sisters FC kutoka Kigoma. Lakini undani wa taarifa hiyo na mwenzetu Idi Wesu.
Katika mchezo wa kwanza, timu ya Alliance Queens ya Mwanza imeichapa Baobab Queens ya Dodoma bao 2-1 na kujikusanyia points 10 ambazo zinaiweka kileleni mwa kundi B.
Ni kwamba sisi tutaongeza juhudi na tutaongeza bidii. Tunaamini kwamba tunaweza, japo wengi walitudharau kuwa ni wadogo, watoto wa shule, tumetokea UMISETA. Kiwango chetu ni kidogo sana, ila tumeweza kuonyesha mpira ambao tumefundishwa na kocha wetu Ezekiel Chobanka.
Lakini tumepata ushindi, kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Game ilikuwa ngumu kwa sababu wenzetu nao walikuwa wanatafuta nafasi ili waingie kwenye nane bora. Kwa hiyo sisi leo tumeshinda, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Kweli sijategemea kwa matokeo yaliyotokea leo, lakini naamini tutajikaza, tubakishe mechi moja, naamini tutashinda.
Tutajitahidi kufanya vizuri kadri tunavyoweza kwa sababu tunashindana, lakini natoa najipa moyo na ninawapa moyo wachezaji wangu kwamba mechi ya mwisho tunaweza tukashinda, na tukishinda bado tutakuwa ni timu moja kati ya nafasi nne zilizopo.
Katika mchezo mwingine kati ya Panama FC ya Iringa na Sisters FC kutoka Kigoma, timu hizi zimetoshana nguvu kwa kutoka sare ya bila kufungana. Mzunguko wa mwisho wa hatua ya makundi ya ligi hii utaanza tarehe 8 kwa mchezo kati ya Majengo Queens kutoka Singida dhidi ya majirani zao Baobab Queens ya Dodoma. Idi Wesu, Azam Sports.
Taarifa hiyo ya Idi Wesu kutokea Arusha inanipa nafasi mimi ya kunywa maji ya uhai. Naam, karibu tuanze makala yetu ya mshike mshike viwanjani. Baada ya mapumziko ya siku moja, michuano ya CECAFA Senior Challenge Cup mwaka 2017 itaendelea tena hapo kesho kwa kasi ya ajabu pale wapenzi wa soka la nyumbani Tanzania watakapokata kiu yao ya kushuhudia pambano kali kati ya Tanzania bara na Zanzibar, mchezo utakaopigwa mapema kabisa saa 8 kamili mchana. Zanzibar Heroes inaingia kwenye mchezo huo baada ya kuibuka na ushindi katika mchezo wa kwanza, huku Kilimanjaro Stars ikiwa yenyewe ikiwa na winda ushindi wake wa kwanza katika kundi A. Ethiopia baada ya kuibuka na ushindi katika mchezo dhidi ya Sudani Kusini hapo jana, kesho itakuwa na kibarua kigumu dhidi ya Burundi katika mtanange wa kundi B utakaopigwa saa 9 kamili alasiri. Mchezo wa mwisho kwa siku ya kesho, Rwanda wenye maumivu ya kupokea kichapo kutoka kwa Zanzibar katika mchezo wa mwisho watakuwa dimbani kupambana na Libya inayowinda ushindi wake wa kwanza.
Lakini picha halisi ya nani anakwenda hatua ya nusu fainali itaanza kuonekana kesho katika kundi A, wakati Tanzania Bara, the Kilimanjaro Stars na Zanzibar Heroes zitakapokutana katika mchezo unaotarajiwa kuwa mkali na wa kuvutia. Taarifa zaidi na Philip Cyprian akitokea kaunti ya Machakos.
Pointi 4, Zanzibar yenye pointi 3, Libya yenye pointi 2. Akizungumzia mchezo dhidi ya Zanzibar, kocha Ninje anakiri mchezo huo utakuwa mgumu.
Nimefanya kazi na Mudathir na vile vile Mohamed ambaye yuko Mtibwa, very very good young players. Kwa hiyo I know them inside out. Na nadhani hao kidogo kwenye midfield wanaweza kutusumbua. Kwa hiyo formation ninayocheza mimi tutakuwa tuna overload in the midfield. Kwa hiyo itakuwa ngumu kwa wao kucope na situation yetu sisi.
Kiujumla, una formations za aina gani ambazo unaweza kuzitumia katika mchezo mmoja?
Yeah, again, you have to have a strength of a player and then you come with a formation. Huwezi kuja na formation ujue uzuri wa wachezaji wako. Kwa hiyo first, kama nilivyosema, tulikuwa na 4-3-3 ambayo ya two seaters. Leo nimebadilisha 4-4-2 diamond. Maybe the next game nitakuja 3-5-2.
Mchezo mwingine katika michuano hii hiyo kesho ni kati ya Rwanda na Libya.
Kwenye michuano ya CECAFA, bingwa mtetezi Uganda The Cranes bado hajapata ushindi ikiwa inasubiriwa kurejea uwanjani Ijumaa hii dhidi ya Sudani Kusini. Hashim Ibwe akiwa katika kaunti ya Kakamega amepata wasa wa kutembelea kambi yao na kuzungumza na kocha Moses Basena na baadhi ya wachezaji.
Kaunti hii ya Kakamega ambako linapatikana dimba la Bukhungu ndiko ambako kipo kituo B chenye timu za bingwa mtetezi timu ya taifa ya Uganda The Cranes, lakini hali kadhalika pia timu ya Ethiopia, timu ya Burundi pamoja na timu ya taifa ya Sudani Kusini. Leo iko katika mapumziko, lakini timu ya Mshike Mshike viwanjani katika kaunti hii imepata nafasi ya kufika katika hoteli hii ya golf ambako ipo kambi ya timu ya taifa ya Uganda. Haikuanza vizuri sana katika mchezo wa kwanza mara baada ya kulazimishwa sare ya 0-0 na timu ya taifa ya Burundi, kitu ambacho kimezua maswali mengi na mijadala ya kutosha miongoni mwa wapenda soka nchini Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Leo nimepata nafasi ya kuzungumza na kocha wa kikosi cha timu ya Uganda katika mahojiano maalum, Moses Basena. Anatuambia nini kuhusiana na mustakabali wake mzima wa timu ya taifa ya Uganda wakiwa kama bingwa mtetezi. Kocha, asante sana kwa kunikaribisha kwanza kwenye kambi yako.
Asante.
Tunataka kufahamu vitu vichache kutoka kwako. Vinara wa kundi ambalo timu yako ipo kama bingwa mtetezi hivi sasa ni timu ya Ethiopia.
Yes.
Hili kwako kwanza limekuwa lina changamoto ya aina gani?
Sasa hilo linatuambia tujitahidi, lakini sisi hatuangalie sana Ethiopia, tunaangalia sisi wenyewe na game tunachocheza na Southern Sudan. Sasa kama muhimu ni kuona kama tunatoka na victorious kwenye game ya Friday.
Baada ya sare mchezo wa kwanza, sasa hivi silaha yako kubwa ni ipi? What's your key point?
To try kuona kwamba we don't concede, lakini kuona kwamba lazima tufunge mabao 1, 2, 3, lakini muhimu ni kupata points.
Okay. Kwa namna ambavyo unaona nafasi baada ya kutetea ubingwa ipo.
Ndio. Kwa nini tulikuja mashindano? Tukuja mashindano kutetea ubingwa wetu.
Na katika mchezo wa kwanza ambao ulitoka sare, kitu gani hasa ulikiona mara baada ya mchezo kama mwalimu? Kikosi kilikuwa kina shida pengine sehemu gani, ama ni Burundi walikuwa wako kwenye hali nzuri zaidi siku ya mchezo?
Shida kubwa ilikuwa ni scientific. Hii 24 hours body change ndio ilituumiza sana. Tuliwasili hapa jioni ya Jumamosi. Now 24 hours of body reaction naona ndio ilikuwa kitu kubwa sana kilicho tuumiza kidogo.
Na mmeshaichukulia hatua,
Na sasa tuko taratibu.
mko vizuri kabisa.
Tuko vizuri kabisa.
Na mnakwenda sasa kucheza mchezo wenu siku ya Ijumaa dhidi ya Sudani Kusini, walifungwa mabao 3-0.
Yes. Sasa ni muhimu ni kuona kama tunatoka na ushindi. Ndio muhimu kabisa. Sasa wametupa competition timu ya Ethiopia, lazima tushinde. Tukizubaazubaa itakuwa mambo tena mengine.
Shukran, asante kwa wakati wako mwalimu.
Asante sana.
Thank you.
Na wasalimia sana watu wa Tanzania na Simba Sports Club.
Mbali na kocha Basena, hicho ambacho umeweza kumsikia kikizungumza, bado timu hii ya Mshike Mshike viwanjani ilipata nafasi ya kuzungumza pia na baadhi ya wachezaji akiwemo nahodha wa timu ya kikosi cha The Cranes. Anazungumzia vipi kile ambacho kimejiri kwa timu yake pia mara baada ya michezo ya kwanza ya ufunguzi.
Good enough. The margin was not so scaring. It was 3-0. That's what they're counting on.
Tofauti haikuwa kubwa sana, walishinda 3-0.
Maybe the goal difference will matter.
Hivyo kikubwa ni kupambana na tofauti ya magoli.
Next for us is, I think, going for more goals than Ethiopia a bit softener, which I think we can do having him.
Mchezo wetu ujao inabidi tushinde kwa magoli ya kutosha, jambo ambalo naona linawezekana tutakapokuwa uwanjani.
I'm sure this time you'll have to take us there.
I don't think they are tough opponents at the moment because we once went there and took the CECAFA for the very first time in Ethiopia at their land, so it is not a threat to us.
Sidhani kama Ethiopia ni wapinzani wakali kwetu, kwani tulikwenda kwao na tukatwaa taji la CECAFA. Hivyo hawatutishi. Tunaenda kwenye mchezo wa Ijumaa kwa faida ya kuwaona wapinzani wetu wakicheza na Sudani Kusini.
We are coming on Friday, having got a chance to see how our opponents play South Sudan. So we are coming Friday stronger and stronger.
Tutarudi tukiwa na nguvu kubwa na tutaongoza kwenye kundi letu.
So we shall lead that table and we shall go through.
Safu ya timu nzima ya Uganda kwa kile ambacho imekifanya katika mchezo wa kwanza imeonekana kama hawakuchukulia umakini sana na umuhimu michuano hii ya CECAFA kwa mwaka huu, kwa akili zao kuzielekeza moja kwa moja katika CHAN. Lakini Alan Katerega ni mchezaji wa timu hii pamoja na wadada wanatuambia kuhusiana na kile ambacho kinadhaniwa kwamba hawako makini sana na michuano hii na moja kwa moja akili zao zote zipo kwenye CHAN.
Well, ni experience poa kwangu kuwa nimecheza huku na nimerudi kucheza bado huku, so si challenge kwangu na weather na kila kitu, pia viwanja. So I guess itanisaidia pia mimi kusaidia ma teammates wangu juu wanakuwa wakiniuliza kiwanja iko aje, viwanja ziko aje, so nawapatia kaklu hapo, wakifika hawako surprise.
Uganda ni bingwa mtetezi wa michuano hii na anategemewa kufanya makubwa katika michuano ambayo inafanyika kwa wakati huu, hususan kwenye kaunti hii ya Kakamega lilipo dimba la Bukhungu, akiwa yupo katika kundi B, anashika nafasi ya pili. Moja kwa moja anaanza tena kampeni zake siku ya Ijumaa atakapokuwa akicheza dhidi ya Sudani Kusini. Mchezo huo utatanguliwa na mchezo wa siku ya Alhamis ambako watacheza Burundi dhidi ya timu ya taifa ya Ethiopia. Kipi ambacho kitajiri? Fuatilia Azam TV, mitanange yote itakuwa moja kwa moja mpaka sebuleni kwako. Mimi naitwa Hashim Ibwe kutoka hapa Kenya, kaunti hii ya Kakamega wa Azam Sports.
Shukran sana Hashim Ibwe, na turejee hapa nyumbani Tanzania. Mabondia katika mikoa ya Lindi na Mtwara huenda wakaanza kuona matunda ya mchezo huo iwapo tu watajituma zaidi kwa kushiriki vyema na kutumia fursa zinazoletwa na mabondia wakubwa nchini. Hayo yamesemwa na bondia Francis Cheka kuelekea kwenye pambano lake huko Mtwara, huku akizungumzia kuwa hajaingia mkataba wowote wa kupigana na Dullah Mbabe Disemba 30.
Mimi mtu wa kusini na mtu ambaye anatokea katika kabila la watu wa Makonde wa upande huu ambao wa kusini, na inapaswa pia na wao. Mimi ni bingwa dunia, nimekuwa bingwa WBF, bingwa IBU Afrika, bingwa IBO wa Afrika, bingwa wa dunia, bingwa mabara. Ni chanzo kikubwa pia kuweza kufufua vizazi vipya, ni kama tunavyoona mabondia katika mkoa Mtwara pia, ili tuweze kuhamasisha vijana waweze kufikia level kama nilivyofikia mimi kuwa bingwa dunia. Manake mimi nimeweza, basi namaanisha wapo watu wa kusini pia ambao wanaweza kufikia kama nilivyofikia mimi pia, sababu nao pia ni wa Makonde na watu wa kusini pia, na kuna Wamwera huku, kuna ndugu zetu wengi. Ndio tunaangalia tumali kitu kusini kwanza, tuangalie mikoa ya kusini mpaka mbele ya tutakofikia hapo. Ndugu waandishi, mkataba na promoter haina yoyote. Sikusainishwa mkataba na promoter aina yoyote, japo nimefanya matangazo, nilijua nitapewa mkataba, nitasaini, nitapata pesa ya kujikidhi kwa mahitaji yangu. Lakini mechi yangu hii ya Mtwara ina uhakika na wadau wengi wamejitokeza kama unavyoona Mtwara, na wewe ndugu mwandishi, tuko hapa kwa ajili ya Mtwara, na mambo mengi yameweza kukamilika na matangazo mengi yameweza kuyaona, japo mechi ya Dullah inazidi kutekezea, lakini bado sijakuona contact yoyote ambayo inaweza kunizuia mimi kuto kucheza.
Nikasema kwamba vijana wote wa Mtwara na mkoa wa Kusini waje kwa wingi, watambue kama kweli Mtwara kuna boxing. Nataka tuwaonyeshe kama kazi tunaitambua na nafasi tunahitaji na uwezo ninao.
Tanzania katika safari pekee ya taifa hili kufuzu kwa fainali za mataifa ya Afrika, Joeli Nkaya Bendera amefariki dunia. Taarifa iliyothibitishwa na msemaji wa hospitali ya taifa Muhimbili, Aminieli Eligaesha, inasema Bendera alifariki hospitalini hapo baada ya kufikishwa mchana wa leo na akiwa msaidizi wa kocha mkuu raia wa Poland Slawomir Wilk. Bendera alisaidia timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kufuzu kwa fainali za kombe la mataifa ya Afrika yani AFCON mwaka 1980 huko Nigeria. Mpaka mauti yanamkuta Bendera alikuwa ni mkufunzi wa shirikisho la soka la kimataifa FIFA. Zaidi ya soka Bendera pia alikuwa mwanasiasa akishika nyadhifa kadhaa za uongozi ambapo alikuwa ni mbunge wa Korogwe na naibu waziri wa michezo na baadaye mkuu wa mkoa, huku kituo chake cha mwisho kikiwa Manyara. Rais Dr. John Magufuli ameomboleza kifo cha Joel Bendera akisema alikuwa kiongozi shupavu, mahiri na mchapakazi na alipenda kufanya kazi kwa ushirikiano na daima alitamani kupata mafanikio makubwa katika majukumu aliyokuwa nayo. Tuangazie ligi kuu soka ya wanawake Tanzania bara. Mzunguko wa 4 wa ligi kuu soka wanawake umekamilika leo katika kituo cha Arusha ambapo michezo miwili imepigwa katika dimba la General Tyre Alliance Queens ya Mwanza dhidi ya Baobab Queens ya Dodoma, huku mchezo mwingine ukiwa ni kati ya Panama FC ya Iringa na Sisters FC kutoka Kigoma. Lakini undani wa taarifa hiyo na mwenzetu Idi Wesu.
Katika mchezo wa kwanza, timu ya Alliance Queens ya Mwanza imeichapa Baobab Queens ya Dodoma bao 2-1 na kujikusanyia points 10 ambazo zinaiweka kileleni mwa kundi B.
Ni kwamba sisi tutaongeza juhudi na tutaongeza bidii. Tunaamini kwamba tunaweza, japo wengi walitudharau kuwa ni wadogo, watoto wa shule, tumetokea UMISETA. Kiwango chetu ni kidogo sana, ila tumeweza kuonyesha mpira ambao tumefundishwa na kocha wetu Ezekiel Chobanka.
Lakini tumepata ushindi, kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Game ilikuwa ngumu kwa sababu wenzetu nao walikuwa wanatafuta nafasi ili waingie kwenye nane bora. Kwa hiyo sisi leo tumeshinda, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Kweli sijategemea kwa matokeo yaliyotokea leo, lakini naamini tutajikaza, tubakishe mechi moja, naamini tutashinda.
Tutajitahidi kufanya vizuri kadri tunavyoweza kwa sababu tunashindana, lakini natoa najipa moyo na ninawapa moyo wachezaji wangu kwamba mechi ya mwisho tunaweza tukashinda, na tukishinda bado tutakuwa ni timu moja kati ya nafasi 4 zilizopo.
Katika mchezo mwingine kati ya Panama FC ya Iringa na Sisters FC kutoka Kigoma, timu hizi zimetoshana nguvu kwa kutoka sare ya bila kufungana. Mzunguko wa mwisho wa hatua ya makundi ya ligi hii utaanza tarehe 8 kwa mchezo kati ya Majengo Queens kutoka Singida dhidi ya majirani zao Baobab Queens ya Dodoma. Idi Wesu, Azam Sports.
Taarifa hiyo ya Idi Wesu kutokea Arusha inanipa nafasi mimi ya kunywa maji ya uhai.